Bye guys. Da, afadhali nimekuona. Ndugu yako yupo huko wapi huyo?
Ah, ndugu yangu ndani.
Ah, msue basi kuna vitu nielekeze kidogo.
Wakalo. Njoo mmoja kuna jirani kaja.
Vipi ndugu yangu?
Si tupo bana.
Au sio?
Eh.
Sasa wema kabisa. Kwa sasa ni hapa wapangaji wapya, ila mimi nipo kitambo sana, nipo muda. Kuna kitu kimoja. Unajua huyu dogo janja huyu alifanya mama mjengo udogo, huu jau sana. Ila ule anko wake yule kidogo ndo pisi. Sema huyu hapo huyu, ngondo wanangu, yaani jau. Kwa kama jau zingatieni yani.
Mimi naona upande wangu haina shida kwa sababu yani huyo sisi tunalipa kodi alafu watu waanze kutuletea mapepe ya nini kaka? Sisi tunatoa hela, mwisho wa mwezi anapokea. Eh, bwana mimi tunafanyaje?
Umesikia? Yule dogo janja sasa tutishi. Ushaona? Yule dogo janja tu yani. Yaani sisi yani haikutuzingua sisi natia makonzi, ushaona? Kwa sababu sisi hatupendi dharau.
Au sio?
Hatupendi dharau, au sio?
Ile ile bana.
Baridi wanangu, sema nini? Ngoja nipate maji hapo afu ile tutagonga.
Poa poa, ngoja endelee kufagia fagia.
Baridi sema zingatieni, si unajua?
Haina shida.
Oa usafi ukusanye usome kaka ovyo hapo, si unajua hapo wenyewe geto la muli.
Baridi poa. Baridi poa.
Poa.
Ndugu zangu nimewaita hapa wapangaji wote kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kumtambulisha mama mjengo, yani mtu atakayesimamia nyumba hii baada ya mimi kuondoka, huyu hapa huyu, lakini pia na mjomba wetu anaitwa Ndaga. Kwa hiyo nachowaomba au niwaibie siri, baba yetu kabla hajafariki alituachia nyumba sita. Hizo nyumba sita, mbili ndio hii hapa hii na ile pale. Atakayesimamia ni mdogo wangu huyu, msimuone mdogo. Hizi nyumba ni zake. Hii hapa hii na ile pale ni nyumba zake kabisa, na anasoma mwaka huu kaingia darasa la sita. Msimuone mdogo, ni mali zake. Na kuanzia leo yeye ndo mama mjengo. Atakachosema mumsikilize. Lakini pia atakuwa Bennett na mjomba wetu Ndaga. Kwa hiyo naomba mwasikilize hawa watu hao. Lakini wa kwanza kumsikiliza mama mjengo. Nimeeleweka? Jambo la kwanza. Jambo la pili, mama mjengo mpya mdogo wangu, kuna wapangaji hawa wale pale wale. Wale ni wapangaji wetu wapya. Huyu anaitwa Omari. Na huyu anaitwa nani?
Kalo. Kalo.
Kalo. Ni wapangaji wenu wapya. Bahati nzuri kuja mkamkuta mama mjengo mpya ambao ni huyu hapa huyu. Kwa hiyo wewe utawapa utaratibu wako wewe wenyewe. Wewe mtakao utawapa utaratibu wako. Sawa? Na mimi nimemaliza. Kama kuna kingine karibuni. Mama mjengo karibu wa kusikia hata kidogo.
Nika ninyanyuke yani nione vizuri. Ni wageni wapya nyie. Si mmenielewa eh? Kuna kodi. Yaani kama leo kodi, uende ukauze bamia, ukauze mkaa ila la kodi ulete. Si mmenielewa eh? Kuna kodi hapa. Sio kodi tu, kuna umeme. Na sio umeme, kuna usafi. Usafi. Hapo pote pafagiliwe na pajua wenyewe. Chooni kudeki. Sio na maji, tuna sabuni. Si mmenielewa sana, nenda chooni pananuka. Ndio nataka hivyo. Na nisikute mavi, kuna sijui mmekunywa afu mjamwagia maji. Nishamaliza kuongea na nyie.
Mjengo. Ila kwa nini usingependekeza mjomba hapa asimamie? Naona umri wako mdogo.
Ndugu zanguni, mimi hapa ni kama tu kilaka tu, sina utofauti na nyinyi, kwa sababu utofauti niliokuwa nao nyinyi na mimi ni mmoja tu. Mimi silipi kodi, nyinyi mnalipa kodi. Kwa hiyo sina mamlaka mengine yoyote. Mbona mnataka kunipa cheo ambacho hakistahiki kupewa? Jamani.
Mimi sina cha kusema, sina cha zaidi. Kikubwa ni kwamba tumeelewa tulivyoambiwa. Mimi na imani hizo siku tunazoishi kila kitu kitakuwa sawa. Asiyoelewa atakuwa ameelewa kidogo kidogo, na mama mjengo ndo tumemuona, basi haina shida. Au mnasemaje?
Haina shida.
Fresh. Basi poa.
Sawa basi sawa, na mimi tumemaliza. Tuondokeni, tumemaliza.
Mama mjengo.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwani mbona hujafika eh?
Mama mjengo.
Eh.
Jasi tumekupa kodi ya miezi mitatu jana.
Bwana na usinichanganye bwana wewe. Eti mtaani James jana nilikulipa ndo kitu gani sasa? Nje nimekupa kitu ndani. Kwa hiyo ndio umenipa hiyo kodi tena ndio usideki kule chooni eh? Eh? Ukadeki chooni zamu yako.
Yamekuwa hayo tena?
Yamekuwa tena kwa hiyo kwa kitu gani? Umo ndani uko chooni umedeki. Uko chooni umedeki. Au tena ndio maana jana tena ndio umelipa mshahara, sijui umelipa kitu gani ndio eti usideki tena eh? Basi tena chakula, sijui umeelewa. Yaani jana nilikuwa bosi mimi hadi leo. Yaani nazidi kunenepa tu hapo. Sijui umenielewa eh? Yaani kuomba chakula kifala bosi kama wewe. Ukadeki kule na kunukie.
Ni miaka nyaga mwaka huu.
Wewe bange, hebu nisubiri kwanza, nisubiri hapo, nisubiri. Ah, shoga yangu tena umezidi. Yaani kama nishajua, yaani ukienda, yaani unavyoenda kwa chooni unaenda kujisaidia haja kubwa. Ndio vimaji vyenyewe hivyo. Eh? Vimaji vyenyewe ndio hivyo.
Mama mjengo, mbona unaongea sana?
Shoga yangu, dada, kama chumba iko ukiwezi uame. Usijui umeelewa? Uame uondoke, sitaki kelele.
Wewe una nini mama? Basi usiongee.
Una nini mama mjengo jamani? Kwa hiyo wewe unaenda kwa chooni kujisaidia haja kubwa vimaji hivi. Yaani vimaji yenyewe ndio hivi. Hivi ndio vimaji eti jengo kaoniongezee maji. Ikichoo sitaki kijae na kisamini kichoo hiki.
Shoga yangu, usiongee basi kwa nguvu, kila mtu asikie. Wewe una dogo.
Una dogo. Mtakoma mwaka huu. Yaani labda tu kaka ndo anakufanyia hivi lakini kwangu mimi mmedunda. Kanaongeza kaongeza maji kwa usija kajuli kwa mbwanda sasa hivi hapo. Chefu. Kama nilivyokuambia. Mimi ndo mama mjengo. Sisi umenielewa? Alafu unaona ile frame ile? Umeiona? Ndio mpangaji wangu pale anauza. Tunaogopa tukalumpo lumpo. Yaani tule mpaka basi. Unasemaje?
Yaani hapo ningekuwa nilivyokuwa na njaa. Tuondoke kwanza.
Tuondoke tukalumpe lumpue basi. Tusichelewe tuondoke. Mpangaji wangu. Wewe mpangaji wangu. Mpangaji wangu.
Mama mjengo. Karibu.
Asante. Kwa hata vindizi vindizi naona leo hujaleta leo.
Ndizi zimeisha hapo, zimeisha, unaona hapo juu hapo.
Haya. Kwa hiyo hamna chochote kile chakula kula hapo.
Imebaki mikate hapo ipo, imebaki maandazi.
Sasa maandazi na mikate kwani sio chakula? Ni gege baba mimi ile.
Mikate? Mama mjengo, mama mjengo.
Nipe mikate minne. Tamalizana nyumbani.
Ya bashika.
Na ngea hapa. Ah, nipe na juisi mbili.
Okay. Hizo hapo.
Aya, asante. Milija, milija, milija.
Milija kwenda milija.
Milija wako wapi bwana wewe? Nije milija. Yangu wewe. Shika hapa. Na hapa. Kula ile shuka yangu usiogope. Kula, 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 kula. Kula. Vitu vingi nakwambia. Wewe mpangaji. Hiyo si kabichi eh?
Ndio.
Ndiyo kabichi.
Mama mjengo, biashara hii, biashara hii.
Kabichi, nipe kabichi, nipe kabichi. Tamalizana nyumbani, nipe kabichi.
Oho. Mama mjengo, mama mjengo.
Nipe kabichi. Kabichi na nini? Tango, tango.
Haina shida.
Tango na nyanya, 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 nyanya tabia tatu. Tamu nakwambia. Ah, nipe na tango. Tango. Tango.
Makonda filisika.
Nipe na nyanya, nyanya za 300 300. Za 300 300.
Shogangu basi utamfilisi.
Wewe naye. Nipe nyanya za 300.
Ah, poa, haina shida, haina shida.
Nipe.
Zimetoka China hizo, umeziona hizi zinavyong'aa?
Ndio.
Ole wako sasa unifilisi. Nataka hela yangu.
Tukutane nyumbani. Tuondoke.
Ah, haina shida.
Wewe tuondoke bana. Simama hapo chini, weka ndoo yako chini bana hapa. Ye? Kwa hiyo nyie wote jamani mnaenda chooni nyie. Eh? Nyote mnataka kwenda chooni? Haya, sio shida. Hiyo tena. Kwa hiyo mimi mama jango nipo chooni, huyo mwenyewe kama mmekaa. Si mkasubiri huko machumbani kwenu? Na wewe bonge huko naongea na wewe uko nisikia. Ukaza kitu gani? Kwa hiyo hata mnataka mwende chooni. Ndio. Na sinaongelea ongelea kama hivyo mie. Haya, wewe kidogo maji yako yapo. Wewe umebeba ndoo. Tokea usiku kopea kufika ulipo wapi?
Kumbe hapa.
Mbona sasa wewe ndoo umebeba mwingine, kopeo kabeba mwingine. Kopeo ndio hivyo hivyo mtajua na wenyewe. Ehe. Kabla kucheka cheka ovyo.
Mama Mjengo, tusamee basi, unajua choo chenye kimoja iko watu wengi afu tunawahi kazini, si unajua Mama Mjengo, tusamee tu.
Wewe unafanya kazi gani wewe?
Ah, sasa Mama Mjengo, si unajua mimi msanii lazima ni wa studio sasa hivi. Mimi msanii.
Studio eh. Wewe naye na miwani mikubwa, wewe kakisado gani kwenda na msalani wewe?
Kinatosha hiki.
Kinatosha. Una domo domo sana. Wazako hao hata mdomo mdomo ana kijana ndio hivyo ndio yeye. Yaani mtakuja chooni mje 10,000 kila mtu aingie chooni. Mnabisha. Unabisha. Na wewe sura ile.
Lazima basi sado.
Koma. Mi unajua nyie nikwambieni kitu kimoja. Unajua sio kama nyie mnaona kila siku 50 kwa laki. Shoga mimi nina hela. Sio kama nyie kila siku mnakujaga na 50. Shoga mimi nina hela. Nina nyumba hizi. Kama shoga. Bana yeye machana naye bana. Tuondoke bana. Udugu wangu naye udugu wangu nisikusahau. Yaani kama vile mnavyojua, shule ile mimi mgeni. Lakini kama shule ile mgeni ndio msinidharau kabisa shoga yangu. Yaani mimi ndo mama mjengo mwenyewe. Yaani kila siku mimi pale napata mshahara tu, pale napata hela tu. Yaani mimi natumia hela. Sasa nakwambia kama mjui shule, yaani nyewe mjui nyumbani kwetu, nyumba yetu ile pale. Unaiona? Iangalieni lile pale. Nyumba yetu ile pale, ile pale nyopo nyopo. Mnaona mwe kama mnaionaje kimfano?
Makubwa shoga yangu, unamiliki nyumba kubwa kama ile.
Naye haikuhusu, nitakuelekeza baadaye.
Mdomo koma.
Wewe naye?
Yangu macho tunawaangalia.
Aya, najua mshaiona nyumba yetu. Haya, kila mtu kwao kwa elini. Ndio nishakwambia mimi ndo mama mjengo. Haya, kila mtu aende kwao.
Kwa elini? Haya. Kwa heri.
Yaani mimi kwenda shule, yaani kidogo tu kwenda shule hapo nikurudi. Yaani mara nyumba yangu mshaanza kupikia mikuni hiyo eh? Linanichafua mimi jiko la kuni mtajua mwenyewe. Ndio linanichafua jamani. Sitaki. Kama unajua ya mamlaka hayo sitaki. Sijui umeelewa eh? Ukuta wangu mnauharibu. Kwa nini wapangaji gani nyie msioeleweka nyie? Chooni mnifuate. Kuni za yaani sasa nisemeje? Nyumbani kwangu yaani mfanye fanye hivyo nyie. He, ni leo mara wewe uvae mawani leo uvue, wewe jichanganye. Wewe kwa shule moja ndio fanya fanya hivyo. Sasa naenda kubadilisha nguo. Nikirudi nisikukute wana hilo jiko lako, na umenielewa. Makubwa kwa vijoko huko. Yaani huyu bonge huyu ni moja moja, yaani sio siku moja moja nasikia, yaani nahisi zote kabisa kila siku anaita huyu bwana. Hivi vibwana, hivi vidogo dogo. Yeah! Kwa hiyo siku hizo ndo mama mjengo eh? Wewe ndo mama mjengo mpaka unaleta hivyo vibwana hivyo viwili hivyo uviingize ndani.
Wewe watu chukuliaje? Umeniambiaje mimi? Unajua mimi nani yangu huyu? Mbona unaongea kama hivyo? Wewe sikia mdogo wangu, nitakuumiza. Hatuchekeshi mdogo wangu. Wewe sahau hivyo hivyo. Wewe mwambie umi nani?
Oh, dada huyu nani kwanza, mbona mimi simuelewi?
Yaani tukisharudi ndio kuja kuelezea kila kitu. Tunakuja. Baadaye kidogo.
Mjengo gani bwana?
Ndio mwambie sasa wewe kibwana chako aje kunidunda. Si anakuja amesema anataka kuja kunidunda, ndio aje kunidunda.
Kelele bwana, achana sisi.
Yeah, ipo tena.
Waone wewe usi wale kama dongo wa mkaa. Yaani visuali kama viboksa. Yaani alikuwa ananichukulia poa eh. Yaani hapa yani mtu aje tu kuna kibwana chake. Aenda kwenye nyumba yangu mimi. Labda mimi sio mama mjengo. Yaani hapo nyewe bahati yote nimemsamehe. Sababu yote ni nini nyie tu na kushukuruni marafiki zangu. Sitaki nyie tu nione mimi napigana na mtu. Lakini nyie msingokuwa ningedundana naye hadi vile vile bonge. Yaani
Sio kama mjengo umezidi shoga yangu.
kuzidi tena. Bwana kumbe na ujijue hata wewe ungekuwa nyumba yako na ungefanya hivyo hivyo. Wewe unachukulia kwenye nyumba wewe.
Wewe umezidi bwana. Wewe ndo mwenye nyumba peke yako, wewe ngeti tunaishi nje au?
Sasa wewe kweli unashindana lakini sio nyumba yako sasa. Mimi sasa nyumba yangu. Wewe vipi wewe?
We mamjengo, soko ya maisha tunayo hapa mama nyumba. Maana tunaona mnagombana gombana hapo, sisi mbaki tushangaa tu. Yetu macho.
Maana yake sio kama mjengo ndo amezidi mpaka kero.
Amezidi kitu gani na wewe naye? Hata wewe ungekuwa nyumba yako na wewe ungefanya hivyo hivyo. Aya, sasa wewe unakaa kwenye nyumba yako lakini umepanga. Sijui umeelewa? Umepanga kama yule bonge alivyopanga. Lakini wewe ungekuwa nyumba yako ungefanya hivyo hivyo. Wewe unanichukulia poa eh? Labda nyie tu hapo, labda nyie ndio wasolisuni nakwambia, amgombani na watu lakini kwangu mimi wamedunda. Na bado ngoja tu ananitafuta. Kila labda nitafuta.
Mpaka tunapigana na wewe.
Sinichoshe. Sijui umenielewa. Hapa mkuja kuangalia nyumba yangu ndio hii hapa, na sisi umeiona. Hapo tena tukacheza kama rede tena tukaja tutacheza tuondoke. Sitaki maneno mengi. Hebu tuondokeni kwanza.
Haya, hiyo nyumba yetu tumeiona kama mwanamke anapata kazi.
Tuondokeni bwana wewe. Wanapata kazi utajua ndio wenyewe bwana.
Wewe mamjengo naye.
Walitumwa wapange.
Oh, sasa mama mjengo. Kabla sijakunyoa kwanza hela yangu lazima nilipe kabisa. Wewe mwenyewe mgaigai nakujua.
Hela tena?
Eh.
Una roho mbaya.
Romba ya nini sasa?
Yaani kuninyoa tu mpaka hela.
Poa, sikiliza ujue. Hii ofisi ujue sio nyumba yako. Alafu nyumba yako mwenyewe anatoka gaigai kishenzi hapo hapo anataka kuleta dharau. Mimi sitaki dharau.
Zalo kweli. Ninyoe hapo bwana, hamna hela. Ninyoe.
Kwa hela hauna sio?
Sina hela afu unaninyoa.
Sasa sikiliza. Kama una hela mimi sikunyoi.
Yeah, nataka kama tusitoke hapo. Nataka uninyoe.
Oa mamjengo, ujue kuna nyumba yako mimi nalipa ujue bila mapepe sisumbui ujue hapo anataka kunizingua.
Najiita wewe ndio wewe. Sasa kama mimi mama mjengo na wewe baba kunyoa hapa kazi, tutakutana mjengoni.
Sio tutakutana mjengoni wewe kama una story toka hapa.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajitetea mamjengo sio? Mwenyewe baba saluni hii unafikiri vipi wewe?
Vipi, mbona udogo umemwacha tu mtoto mdogo kama vile cheni?
Mtoto mdogo mkubwa yule, umeona yule?
Eh. Mm.
Yule mama mjengo yule, afu ndo mama mwenye nyumba yangu. Sema umeona yule?
Eh.
Jao kishenzi yani ananongwa kwenye mkoa mtani kwake ananongwa ujue.
Hata kama hivyo sio vizuri, unajua kumwacha mtoto mdogo kama yule. Unajua ungemnyoa tu ungepita ingeenda. Au unasemaje?
Haujui tu.
Eh.
Ila umeona yule? Mimi nilimkazia makusudi kwa sababu mwenyewe kashanikazia sana kwenye kodi yake. Na pale ningemnyoa Yaani ndio nilikuwa nimetoka.
Sema sio kitu kizuri ulichokifanya kusema kweli ungemnyoa tu. Ingepita. Au unaonaje bosi wangu?
Fresh ila achana nayo.
Siku nyingine usikuje hivyo na kwa sio mzuri.
Baridi.
Yao.